Sasa tuambiane tu kweli, wewe ni muumini wa kanisa ambayo Ruto alikuja akatoa milioni 20, ukasema huyu ni mtoto wa Mungu, maana yeye ameletwa na Mungu ili akaijenge kanisa ya Bwana. Haleluya! Ukafurahi na ukapiga makofi. 2 weeks later ati unasema hakuna madawa kwa hospitali. Surely you are a joker. Haki ya Mungu, unafaa kutwangwa tu makofi ama pigwe tu mangumi za masikio. You are stupid. Unaanzaje kuuliza ati sijui barabara ya kutoka sijui wapi mpaka wapi, mbona haijaiwekwa lami, ati wamama wanazalia kwa njia? Si pesa wewe umekula, si mlikula huko kwa kanisa. Wewe ulimuuliza ametoa wapi, na unajua mshahara ya president ni pesa ngapi? Hukuuliza na hukujali. Si ulishukuru kwamba Mwenyezi amekuja kujenga kanisa ya Mungu? Si ukule kanisa? Mbona unaitisha dawa? Enda kwa hospitali ukaombewe upone. Yeah. Enda ukaombewe upone, usikunywe dawa. I don't know why unaweza kula pesa na uanze kulaumu na umekula. Why are you complaining na umekula? Okay, so ulikuwa unataka afanye nini? Atoe wapi pesa ya kufanya development na umekula? Si umekula. Wewe unaenda kanisa mahali alitoa 20 million, 50 million. Uko sure kabisa huyu mtu alipu hiyo pesa. So alafu unaanza kusema ati there are no services. Services, si ulikula services. Si ujiprovidea services, si ulishakula. Kama wewe umemruhusu akupe na huku muuliza ametoa wapi, na ukapiga makofi na nduru na shangwe na nderemo, ukasema heri wewe, si ni sawa? Si heri yeye?